Mzee Bonface Ndura mwenye umri wa miaka 75, mwanamazingira ambaye kwa zaidi ya miongo mitano amefanya shughuli za utunzi wa mazingira, ameamua kutumia vinyago ili kuelezea athari za uharibifu wa mazingira. Ni shughuli ambayo imewavutia wengi kutoka taifa hili na mataifa ya kigeni.
Mzee Bonface Ndura amepokea wageni hii leo. Ametembelewa na wanafunzi katika shamba lake lililoko kijiji cha Bahita, viungani mwa mji wa Kitale. Bila shaka mandhari haya ya kupendeza ndiyo yamewavutia wanafunzi kufika hapa kujifunza kuhusu utunzi wa mazingira. Mzee Ndura anatueleza kwamba ameenzi mazingira bora tangu akiwa na umri wa miaka 20 na shamba lake hili lenye ekari 300 ni ushahidi tosha, asilimia 70 ikiwa chini ya miti za kiasili.
Kila mtu ajue vile atafanya, na njia ile mzuri sana ni kupanda miti kama hii mimi nimeshika hapa. Tupande miti sababu miti ndio inakula chakula yake ni carbon dioxide, na wingi ya carbon dioxide kwa atmosphere ndio imeleta ile kitu tunaita greenhouse gases na ikalete mambo ya climate change.
Alitarajia kujiunga na wenzake katika kongamano la kimataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa inaendelea jijini Glasgow, Scotland, ili kutoa mchango wake, lakini hakupata fursa, na hapa hajakata tamaa. Ametengeza vinyago ili kumsaidia kutoa mafunzo kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na kuwavutia wengi.
Na waacha wale wameenda Glasgow huko waende wakaongea huko hao wakubwa, lakini sisi hapa chini tufanye nini? Kila mtu atoe mchango yake. Na vile Dora sasa anachanga, amechanga yake, ameelekeza yake, ni mafundisho kwa wanafunzi wetu. Mumeona zile models nimetengeneza huko ya kufundisha mambo ya climate change.
Nimesoma kwamba tunapaswa kutunza mazingira yetu, tusiburn charcoal ile ambayo inaweza itafanya our environment iwe polluted.
Mzee Ndura ana imani kwamba siku zijazo atashiriki katika kongamano hilo. Anaamini kuwa ni muhimu kuhusisha vijana katika utunzi wa mazingira na kutoa ombi kwa mataifa mbalimbali kuweka sheria ya kushinikiza wananchi wake kupanda miti zaidi ya asilimia 10 kwenye mashamba yao.
It will be demonstrated to them, and since climate change is with us, we find that the use of fuel wood and the deforestation is contributing highly towards this climate change.
Tunaanza kurekod joto la hali ya juu kuliko vile tulikuwa tunarekodi zamani, kwa sababu idara yetu ilianza wakati reli ilianza, na tunaanza kuona kwamba mtindo ni kwamba hali ya joto inazidi kupanda polepole.
Mojawapo ya maafikiano ya kongamano la COP26 ni kuondoa kabisa uharibifu wa misitu kufikia mwaka 2030, huku zaidi ya mataifa 100 yakiahidi kuweka juhudi za kufanikisha hilo. Wataalamu wa utunzi wa mazingira sasa wanaitaka Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba inahusisha watoto katika swala hili ili kulinda kizazi kijacho. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.